Well, muonekano wa Kajala Masanja unazidi kubadilika and of course kadri siku zinavyozidi kwenda, ukijaribu kumtazama mara kwa mara unaona kuna vitu ambavyo vimepungua au labda vingine vimeongezeka, na ni jambo ambalo linasababisha wengi sana wafikirie kwamba Kajala anaukataa uzee, kwa sababu unajua siku zinavyozidi kwenda na umri nao unazidi kusogea, lakini pia kadri umri unavyozidi kusogea muonekano wako kuanzia kwenye sura mpaka na sehemu nyingine unazidi kubadilika kutokana na zile namba zinavyozidi kuongezeka na kadhalika. Sasa watu wanamwambia Kajala ni mtu ambaye hataki kukubali kwamba mwili, yani tuseme anazeeka. Unaona, unajua mtu ukishazeeka bana, alafu kama hutaki uzee bado unalazimisha ujana uwepo, kuna vile vitu ambavyo una hustle sana ama una struggle sana katika kuvipata. Ndio maana sometimes unamkuta mtu labda ameanza kujichubua alimradi tu aweze kuonekana vizuri ama aweze kuonekana mdogo mdogo. Ndo wale wengine wanaanza kwenda kujichonga, unaona pua sijui nini, ili mradi tu wasionekane kwamba wamezeeka. Lakini kuna wengine ambao wanabadilisha hadi hairstyle, dressing style na kadhalika, ili mradi tu waonekane bado wako kwenye line, yani wasionekane kwamba wamezeeka. Kwa hiyo hata Kajala pia kuna watu ambao wanamtafsiri hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa maana kwamba unafahamu kuna kipindi alikuwa anasuka nywele zake vizuri alafu akaanza kukata akawa anaweka bridge. Sasa hivi Kajala ameanza tena kusuka, jambo ambalo watu wameliongelea sana sana sana, huku wengine wakisema amependeza, wengine wanasema hajapendeza, wengine wanasema ni mtu ambaye anapenda sana photoshoot, wakati hayo mambo anatakiwa awaachie sasa hivi wakina nani, wakina Paula ama vijana wengine. Lakini wengine wanasema anapotezea tu mambo ambayo yametokea kwenye mtandao, mkwe wake yule kumpregnant yule nani, Malkia Karen. Kwa hiyo mengi sana ambayo yamesemwa, lakini of course Kajala amekuwa ni mtu ambaye anapotezea sana mambo, amekuwa ni mtu ambaye anafanya kile kitu ambacho kinampa yeye furaha na kukiamini katika hicho, na ndio maana hata haya yote ambayo yanatokea bora hata Paula anakuambia uzuri ni kwamba yeye pamoja na bai wake wana viburi, na viburi sometimes vinasaidia sana, vinafanya utoboe, vinafanya udumu katika jambo lako. Lakini usipokuwa kiburi na kusikiliza ya watu na kuenenda kama vile ambavyo watu wanafanya na kusema, basi hakika unaweza ukaangukia pua. Na hata Kajala naye pia amekuwa ni mtu wa aina hiyo. Unafahamu nikusogezea story nikakwambia kwamba Kajala amefurahisha mashabiki zake kutokana na mavazi yake ambayo amekuwa akiyavaa marefu marefu. Zamani alikuwa anawakwaza sana watu, anamwambia umri umeenda upasi kuvaa hivyo. Lakini wengine wanamwambia mbona una binti mkubwa, inakuwaje unavaa mavazi kama hayo? Unamfundisha nini yule Paula? Na mara tu baada ya Paula kuingia kwenye mahusiano na Rayvanny, ndio hapo tena watu wakazidisha wakamwambia una mkwe sasa hivi, unakaribia kuitwa bibi, una wako wengine ambao ni wazazi wa Rayvanny. Sasa ukivaa hivyo unatengeneza picha gani? Heshima si inakuwa inashuka, si kwa yule mkwe, si kwa ndugu zako, amini wa upande wa mwanamume, si yani hivyo. Vitu vingi sana alikuwa anaambiwa, lakini mara tu baada ya kuonekana lile vazi watu walimwambia yes, hivi ndio unavyotakiwa kuvaa, hivi ndivyo unavyotakiwa kubehave kama mama ambaye una mtoto mkubwa, binti mkubwa ambaye tayari yupo kwenye mahusiano ambayo ni serious, na kama tetesi zinavyosema kutoka Juma Lokole kwamba tayari Paula anatambulika hadi ukweni. Sasa kuna hii picha ambayo ameposti Kajala akiwa na muonekano mwingine tofauti akiwa amesuka, jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumzia pia na kumwambia kwamba anahangaika kwa sababu kwa nini asibaki katika muonekano mmoja? Mbona alivyokuwa anakata alikuwa vizuri tu, sasa hivi tena ameanza kusuka. Ona sasa vitu ambavyo amevisuka. Of course hata ukijaribu kuangalia kwa makini kitu ambacho amekisuka sielewi ilikuwaje. Ila ndo hivyo, kila mmoja amekuja na comment zake, na mimi nitakupitisha kwenye hizo comment. Huyu hapa anasema mbona sasa hata ukivaa hivyo unapendeza, siku nyingine inakuwaje? Kwenye hizo picha ambazo amesuka, kuna hiyo moja hapo aliposti muda si mrefu, kuna vazi fulani hivi ambalo amelivaa limemchonga mwili. Wengine kwa wamesema kwamba kumbe ulienda Uturuki kupunguza mwili, lakini unajua sometimes mavazi nayo yanakufanya ubadilike muonekano. Kwa mavazi mengine ukivaa unaonekana mwembamba, kwa mavazi mengine ukivaa unaonekana kama kidogo umejazia jazia. Kwa hata katika hiyo nguo ambayo amevaa ni nguo ya heshima, haijaonyesha sehemu yoyote ya mwili wake na hivyo. Lakini pia kwenye comment nimeona kuna wengine wanamdisi na kumjaji kuhusiana na bra, eti wanasema ni bra ambayo kila picha anaivaa, lakini wengine wanasema afadhali basi umeweza kubadilisha bra.
Kuna watu ambao jamani wanachunguza mpaka nguo za ndani ambazo watu wanakuwa wanavaa. Like serious, kwa Paula, I mean Kajala, watu wamesha ona kwamba ni mtu ambaye kila photoshoot anayoifanya lazima bra iwe ya aina moja tu na asibadilishe. Sasa katika hii picha moja sijui ameonekana kwamba amebadilisha hiyo bra, ndo watu wanasema da, afadhali jamani, huyu aliyemuuzia bra huyu mtu Mungu ambariki. Jamani, watu wanachunguza sana. Anyway, huyu hapa alicomment hapa anamwambia umeshakuwa bibi sasa hivi. Anamwambia hata kama ukisuka ni wapi, kama ni bibi ni bibi tu, kama uzee tayari umeshakuja tu, hawezi ukaanza tena kufanya mambo mengine ili kujiweka bado ni kijana, ilhali tayari umri umeshakataa kabisa yani, unaona. Lakini huyu hapa anasema mamkwe ako busy na photoshoot, utadhani anatafuta young boy. Haya, mwachie yule wa Uturuki. Mwingine akamwambia ushazeeka mbwa wewe, unaona. Mwingine alikuja hapa asema ungekuwa unavaa hivi siku zote hakika usingekosa mume wa kudumu. Huyu hapa anasema ukisuka unakuwa mzuri K. Haya. Huyu hapa anasema kavaa leo kama mama mchungaji. Mwingine hapa alikuja ka comment akasema jamani, kila siku zinapozidi mama pia anazidi kunawiri, mashallah. Huyu hapa anasema vipi mama mkwe uko poa? Mwingine alicomment akasema I mean mama yake chui. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema kila siku unapiga picha hivi, huna kazi ya kufanya ya maana? Ehe, anamwambia mbona kila siku upo mtandaoni. Na ni kweli kujaribu kufuatilia kwenye Instagram page yake Kajala, most of the time anakuwa na photoshoot mpya. Siku watu wanamwambia kwamba wewe haunaga kazi ya kufanya, kila siku ni kufanya photoshoot na unalipiwa na nani kwa mfano, unaona. Huyu hapa alisema kwamba umependeza sana. Huyu hapa anasema Kajala, it's about time you change a photographer. This one is not doing well. He is unfair. He is so unfair. Ama ujifunze vizuri hii kazi. Get another one please. And hey, you are beautiful. Anamwambia kwamba ni muda umefika sasa, unatakiwa ubadilishe photographer. Huyu ambaye unamtumia sasa hivi sio mzuri, hakufanyii vizuri kabisa. Sijui ni picha gani hapa anayozungumzia, lakini hiyo picha ambayo moja, kuna watu wengine pia nimeona wameedit kwamba ameeditiwa sana, yani editing imezidi mpaka anaboa. Kwa wataalamu wa mambo anamwambia aweze kubadilisha photographer kwa sababu huyu anachomfanyia kinakuwa hakipendezi. Huyu hapa mwingine alicomment akasema leo umevaa bonge la vazi pambe. Mwingine akamwambia nywele mbaya ila kila kitu on point. Ona, huyu amemkosoa kwenye nywele. Like kama angekuwa amebaki vile vile na short hair na ameweka zile nini bleach yake, watu walishamzoea katika muonekano wao ule, unajua. Lakini light kama akiendelea kusuka watu wakishazoea, inaweza ikafanya watu wasimzungumzie. Unajua bana, kitu kinazungumzwa endapo hakijazoeleka. Na hata mahusiano haya yanapokuwa yanaanzaanza, sometimes watu wanakuwa wanazungumza sana, lakini baadaye wanakuwa wanazoea na kuona ni kawaida tu. Na hata muonekano wa mtu unapobadilika, mara ya kwanza unakuwa unazungumza sana, lakini kadri siku inavyozidi kwenda mtu unazoea na kuona ni jambo la kawaida. Kwa kuwa ni muda mrefu sana tumemuona Kajala akiwa na short hair, sasa hivi ameanza kusuka, wengine wanakuwa hawamuelewi na muonekano mpya ambao wamekuja nao na kumwambia kwamba nywele mbaya ila kila kitu on point, yani kwamba umependeza kote, lakini hapo kwenye nywele hapo. Hapa anamwambia umependeza ila nywele tu ndio sio. Unaona. Mwingine alikuja hapa akasema editing zimezidi, miguu inafanana na ya plastiki jamani. Haya. Huyu hapa anasema kwamba naona mama unataka kushindana na Faima, maana sio kwa photoshoot za kila siku. Mwingine akasema ukisuka upendezi shoga yangu, unakuwa kama duduasha. Haya, huyu amemwambia akisuka huwa hapendezi. Inabidi sometimes mwa mnapitia hizi comments, kuna nyingine ambazo zinakuwa zinajenga. Kuna mtu mwingine anaweza akakushauri hapo, unaweza kuona kama huyu mtu mbona ananiambia hivi, lakini ndo anakuwa anakushauri ukweli. Huyu hapa anasema kwamba nywele hazijakupendeza ila mwili uko vizuri. Huyu anasema utavaa sana na utapendeza sana ila mwisho wa nyama hizo ni Huyu hapa anasema dada, wala usisuke tena, haki vile. Kwa watu wanamkosoa, wanamwambia kusuka kwako wewe yani haujapendeza kabisa na muonekano wako. Wewe anamwambia kabisa haki, usirudi tena kusuka. Kwa mashabiki hawajapenda huu muonekano mpya wake Kajala. Mwingine akasema badilisha bra bana, usisingizie eti nyingi but rangi moja. Na wewe ni mtu wa kupiga picha na mabra, mbona ununue kwa wingi ila rangi moja, usituchezee sherehe, hebu badilisha hiyo bra. Ya, kuna watu wanamwambia badilishe pia hiyo bra ambayo amevaa. Huyo hapa anasema dada anahangaika huyu, umri ukikuacha umekuacha dada, hata huhangaike vipi. Haya, wewe anakuambia kwamba mwili, I mean, Umri ukimwacha mtu ama ukikuacha, umekuacha tu. Hata kama ujitahidi kujibadilisha na kuwa kama kijana tena ama kurudi kama mtoto, inakuwa ni ngumu. Otherwise ufanye surgery kabisa, yani kwamba kujibadilisha kila kitu. Lakini sio kwamba eti uanze kusuka, uanze kujichubua, uanze kufanya nini ati kwamba ndio utabadilika na kuwa kama kijana. Hapana. Umri ukishapita lazima tu, kama mashavu yameanza kudondoka basi yatadondoka tu. Hata kama ukiweka makeup still utaonekana huyu ni mtu wa rika fulani, huyu ni mtu wa umri fulani. Comment ni nyingi sana hapa. Huyu hapa anasema kwamba kama tukifuatilia kiundani hiyo bra kila nguo anaivaa. Huyu hapa anasema tumechoka na hilo sidiria lako hilo, kwa hilo kaa kungwi toka tembo amekuacha umekuwa unahaha, hatukuelewi, hembu badilisha. Wengi sana wamemwambia hapa pia wabadilishe bra na issue nyingine kama hizo, lakini ndo hivyo, huo ni muonekano mpya wake wa nywele, na watu wengi sana wamemwambia kwamba hajapendeza, yani asisuke tena kwa sababu anaweza akawakwaza mashabiki na akawapoteza pia mashabiki. Mashabiki mara nyingi wanafuatilia kile kitu ambacho hata wao pia ukikiangalia kinawaimpress ama kinawafurahisha na wanakuwa hivyo happy. Sasa ukiwakosea nao pia wanaweza wakakuhama. Kwa hiyo Kajala sometimes inabidi usikilize hata ushauri na maoni pia mapendekezo kutoka kwa mashabiki, japokuwa sio yote ambayo unatakiwa uyafanyie kazi. Sometimes kuna mengine unatakiwa uyaache na vile pia hautakiwi kuamini ama kusikiliza kila kitu ambacho kinasemwa. As long as wewe uko happy na kitu ambacho unakifanya ama iko ambacho unaendelea nacho, basi haina shida. Lakini ndo hivyo, wengi wape wamesema kwamba muonekano huo wa nywele hapana, ila kimavazi anapendeza kivaa nguo za heshima, ila kwenye nywele hapo hapana, bora baki vile vile kuliko kuendelea kusuka. Wewe kwa namna umemwona Kajala, muonekano huo wa kusuka sasa hivi umemfanya damsha au amezingua kwenye macho yako? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.